Kwa sababu madhara yake ni 1, 2, 3. Watu waliyafanya wakatuona sisi tunatumika vibaya, sisi ni vibaraka, kwa hiyo wacha tuingie barabarani tudai haki yetu, na wengine tunataka nchi yetu. Swali, nchi mliipata? Hawakuipata nchi. Kilichotokea ni nini? Ni mauaji, na asilimia kubwa ya watu waliokufa hawakuwa na hatia, ni watu wamejazwa upepo, na wengine hata hawakushiriki. Lakini lilipotokea balaa kama hilo halichagui. Lakini hizi kauli za watu waandamane, wafanye fujo, wachome mali za watu zimetoka wapi? Ukirejea kwenye mitandao, kuna askofu mmoja, askofu huyo anawachochea watu kwenye mitandao,
Kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano nimweleweje? Namwelewa mwenzangu.
ambia wale wanaokaa karibu na vituo vya polisi na nyumba za polisi, choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi, akavitaja jina vya Lake Oil, choma moto. Akataja mambo mengine mbele kwamba hivyo choma. Swali langu kwanza, na maswali kadhaa hapa, hili swali la kwanza na wauliza hawa watetezi wa haki za binadamu, wanahabari na watu mbalimbali, je, huu sio ugaidi? Huu wa kulipua vituo vya mafuta na kuchoma nyumba za askari na vituo vya, huu sio ugaidi? Twendeni kwa haki. Swali la pili, kauli kama hizi zingetoka msikitini kwamba huko mahali fulani kuna shekhe amepanda kwenye mimbar anawahamasisha Waislamu watoke wakachome vituo vya mafuta au vituo vya polisi na nyumba zao, na wakaonekana kweli vijana wamevaa kanzu na barakashia wanatekeleza hilo. Je, hili lisingeitwa ni ugaidi? Au ugaidi mpaka awe Muislamu, lakini akiwa Mkristo si gaidi? Sasa huyu anatoa maelekezo haya na yakafanyika. Inasemekana, sijakuwa na uhakika, lakini inasemekana vituo takriban 38 vya Lake Oil Muislamu vilichoma moto. Kwa nini Lake Oil? Kwa nini zisiwe shule za kanisa? Watu wa kanisa hawana mali. Kwa nini hujuma zielekee kwa Waislamu? Leo kaangaliwa mfanyabiashara mmoja, kesho mwingine wa pili. Sisi tunaona kwamba tupigania haki. Haki kuchoma mali ya mtu kwa kufanyaje? Sasa askofu kama huyu azungumza maneno haya, swali, sio ugaidi? Wallahi huu ndio ugaidi wenyewe. Ugaidi bwana hauna dini wala hauna kabila wala hauna mji wala hauna madhehebu. Hawa ni magaidi waliofanya haya na hawa walioamrisha. Jambo la ajabu sasa, nchi imefika katika kipindi hiki kigumu, eti watokee maaskofu watu wa waraka wakilaumu, wakibeza na kusikitishwa. Nyinyi ndio mlikuwa mkihalalisha hili. Nataka kuambia Waislamu, tusitumike na agenda mbovu kama hizi, tusitumiwe. Na niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba kama wao hawana mafunzo ya kuelekeza namna ya kufanya, sisi Waislamu tunayo mafunzo yetu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotuelekeza namna ya kufanya. Lakini mkitoka hapa mkatafakari tu yale mnayoyaona katika mitandao, ambayo baadhi ya vyombo vya habari vikubwa vikubwa vya nje ya nchi na vingine vya ndani ya nchi vinayaripoti, hebu yatazameni yale matukio. Huu sio ugaidi? Mkavamia katika kituo cha watu, mkabeba mitungi ya gesi mkaondoka nao, pengine maisha yako huja kutumia gesi, lakini wabeba wenda nini? Kwa sababu hiki cha Muislamu. Sasa swali, huyu ndiye mnemdai haki? Si mnadai haki? Ndiyo huyu. Mmechoma mabasi Sina haja kuyataja majina, lakini mabasi ambayo wengi katika wamiliki wake ni Waislamu walikwenda wakayachoma moto. Hawa ndio mnaowadai haki? Mimi siamini kwamba majengo kama makanisa na mahospitali ya kanisa hawajayaona, siamini hivyo, walikusudia. Siamini kwamba hawakuona mali za Wakristo wenzao, siamini hivyo. Maneno haya kama yatatumika kwamba ni uchochezi na ni udini, na iwe hivyo, lakini mimi siamini hivyo. Hapa pana agenda. Sasa nauliza swali jingine, mtu anapokuvamia nyumbani kwako ili akupore mali yako, amevamia kwenye shamba lako ili aharibu mazao yako, amevamia kwenye renchi yako ili awahujumu wanyama wako, ukapambana naye, pengine ni kikundi cha watu 20 30, ukamuua au na wewe wakakuua, ni sawa atokee mtu adai kwamba wale walikuwa na haki? Sisi tuwaona vibaka tu, waiba simu tu, kaiba simu pengine ya kitochi shilingi 40,000. Nyinyi wananchi ndio mnaotoka barabarani na mapetroli na matairi mkampiga na mkamuua na mkamchoma moto. Basi simu ya shilingi 40,000, kaiba sufuria, leo akaharibu mali ya mabilioni bila sababu yoyote, kwa kisingizio kwamba adai haki. Nyinyi maskofu mko wapi?